Huyu hapa mrembo aliyehukumiwa na wenzake kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya Milembe wa Geita. Agosti 27 mwaka 2024, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Geita Kevin Muhina alihukumu kunyongwa hadi kufa washtakiwa watatu kati ya wanne waliokuwa wakishtakiwa kwa kosa la mauaji ya Milembe Suleimani mwenye miaka 43. Jaji Kevin Muhina alieleza kuwa kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, mahakama iliwatia hatiani washtakiwa wa kwanza hadi watatu na kumwachia huru mshtakiwa wa nne Musa Lubingo. Waliotiwa hatiani kwenye kesi hiyo namba 39 ya mwaka 2023 ni Daifadhi Maunga mwenye miaka 30, Safari Lubingo mwenye miaka 54 na Jenja Deusi Pastori. Tangu kutolewa kwa hukumu hiyo, jina la Daifadhi Maunga, video na picha zake kali zimekuwa zikisambaa zikieleza kuwa ndiye yule mwanamke pekee aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa akiwa na wanaume wawili. Daifadhi na wenzake walidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 26 mwaka 2023 la kumuua Milembe kwa kumkata na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo kichwani, usoni na mikononi. Kwa mujibu wa shahidi wa 11 katika kesi hiyo wa upande wa jamhuri, mshtakiwa wa kwanza Daifadhi Maunga mwenye miaka 30 aliwatafuta wauaji wa kumuua Milembe Suleiman na kuwalipa kiasi cha shilingi milioni 2.6 kwa kazi hiyo. Shahidi wa 24 katika kesi hiyo, Detective Koplo Hashim, alieleza mahakama namna walivyowakamata washtakiwa, ambapo Mei Mosi mwaka 2023 walimkamata mshtakiwa wa kwanza Daifadhi Maunga akiwa nyumbani kwa Milembe huko Usagara jijini Mwanza. Baada ya mahojiano, aliwaambia ili kuwapata wauaji wamtafute mtu aitwaye Safari Lubingo ambaye ni mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo. Daifadhi Maunga, mshtakiwa wa kwanza, alikiri kuishi nyumbani kwa Milembe, lakini akadai alikuwa akifanya kazi ya kuuza duka la vipodozi la Milembe na kumsaidia kwenye biashara zake za kukopesha fedha kwa riba. Mshtakiwa huyo alidai tuhuma za kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja sio za kweli na kuwahi kufanya hivyo na kwamba hahusiki na kifo hicho na hakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.